Toka dirisha la usajili lifunguliwe kwa hapa Tanzania, mambo yamekuwa ni mengi sana na prediction za watu zimekuwa ni nyingi sana kwamba ni wachezaji gani Yanga wamewaacha, lakini pia ni wachezaji gani ambao Yanga wamewasajili. So mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia kwa upande wa Simba vivyo hivyo kwamba ni wachezaji gani ambao Simba wamewaacha, japo kwa Simba imeanza kuonekana maana thanks zimeanza kutembea kwenye ukurasa wao wa Instagram. Thank you zimekuwa ni nyingi, so wengi wameanza kujua ni mchezaji gani ambaye ameondoka Simba au ni mchezaji gani ambaye atabaki Simba, lakini pia ni mchezaji gani ambaye atasajiliwa Simba. Sasa hapa mimi nataka nikuletee tetesi hizo au ni wachezaji gani ambao wanatarajiwa kuonekana kwenye vikosi hivyo na ni wachezaji gani ambao wanaweza wakaondoka. Sasa klabu kongwe nchini Simba na Yanga zimetembeza panga kwa pande za wachezaji au panga kwa upande wa wachezaji wa kimataifa kuelekea msimu mpya, huku zikilenga kuboresha vikosi vyao zaidi kwa ajili ya malengo makubwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa imefahamika kuwa Simba na Yanga zipo kwenye harakati za kuviboresha vikosi vyao kwa ajili ya mashindano msimu ujao, zikilenga zaidi ligi ya mabingwa Afrika ambapo inatajwa kuwa vitaacha kadhaa wa kigeni, na hili pia linathibitishwa na jana rais wa klabu ya Yanga Engineer HERSI:SAID pia alikuwa anahojiwa kuhusiana na usajili wa msimu huu, na bayana alithibitisha kabisa kwamba usajili wa msimu huu na mwaka huu anaona yeye kama ndo usajili bora kuwahi kutokea toka ameanza kusajili, kwa sababu sasa hivi malengo yao ni makubwa, kwa sababu wao malengo tunaweza tukasema malengo yao mafupi ambayo wao wameyaweka ni kufika makundi kwanza, lakini baadaye wataanza kuongeza tunaita zile desire zao kwamba wanaweza kafika tena zaidi baada ya kufika makundi, lakini kwa sasa hivi malengo waliojiwekea ni kufika kwenye makundi. Jana alithibitisha kabisa kwamba wachezaji waliowasajili ni wachezaji wa viwango vikubwa na ambao wanaweza kuwafikisha pale ambapo wanataka. So ni swala la kusubiria hilo. Lakini kwa upande wa Simba wao imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids katika wachezaji wa kigeni waliopo kwa sasa amependekeza kubakiwa na 7 tu. Just imagine, kutoka wachezaji 12 yeye anawataka wachezaji 7 tu ambao majina ni Steven Desse Mukwala, lakini pia kuna Joshua Mutale yakitajwa kutakiwa kusalia mitaa ya Msimbazi kwa msimu ujao. Lakini pia hapo hapo utakuta kina Jean Charles Ahoua, lakini kuna kipa Pimpin Kamara, lakini pia hapo hapo utakutana na Elie Mpanzu, huenda pia na Leonel Ateba pia anaweza akawa anamhitaji tena. Lakini kwa habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema japo wachezaji hao wawili awali walitajwa kuwa huenda wasingekuwepo, kwa maana ya Steven Desse Mukwala lakini pia na Joshua Mutale, huenda wasingekuwepo msimu huu au msimu ujao 25-26. Lakini Mukwala akitajwa kupata ofa kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini na Mutale kuwa kiwango cha kupanda na kushuka, lakini Fadlu amependekeza wasalie kwani anawahitaji. Wachezaji wengine ambao Fadlu anahitaji kufanya nao kazi akiwa amepewa kazi ya kutoa taji angalau moja la ndani hasa ligi kuu Tanzania bara na kufikia angalau nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni Jean Charles Ahoua na Chamou Karaboue, wote raia wa Ivory Coast, Elie Mpanzu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Musa Pimpin Kamara kutoka Guinea, lakini pia na Valentin Nouma raia wa Burkina Faso. Sasa hapa kuna namna, maana Valentin Nouma amesha pewa thank you, kwa ameshaachwa tayari Valentin Nouma. So hicho bado kinakuwa ni kitendawili kama Simba wameviolate kile ambacho kocha alikuwa anakihitaji au la, lakini ndo hilo ambalo lipo. Lakini pia wachezaji hao wote walisajiliwa na kuichezea Simba kwa msimu mmoja tu. Lakini taarifa zingine zinaeleza kuwa Mukwala raia wa Uganda aliyesajiliwa msimu uliopita kutoka Asante Kotoko ya Ghana Na kusaini mkataba wa mwaka mmoja, yupo mbioni kuongeza mkataba mwingine baada ya kocha Fadlu kuambia mabosi wa klabu hiyo kuwa wafanye juu chini asiondoke. Budo naye yupo sana. Kocha amesema ni mchezaji mzuri sana kwa sababu safari hii ataanza naye tena kwenye pre-season. Atamtengeneza maeneo ambayo ana matatizo, ambalo ni stamina ndiyo inayomtatiza. Hakuwa na msimu mzuri wa maandalizi, lakini amesema kama akipata utimamu wa mwili atakuwa tishio, alisema mtoa taarifa huyo ambaye amenipa hizi taarifa kutoka ndani ya Simba. Wachezaji waliosalia ambao hawakutajwa na kocha kuwa ataendelea nao ni Che Malone Fondoh, lakini pia kuna Leonel Ateba, wote raia wa Cameroon. Kuna Deborah Fernandez Mavambo, kuna Augustine Okejepha raia wa Nigeria, lakini pia kuna Fabrice Ngoma raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye yeye tayari alishaaga kwenye peji yake na alishaagana na mashabiki wa timu hiyo. Taarifa zikisema kuwa anakwenda kujiunga na klabu ya Hassania Union Sport Agadir ya Morocco. Kwa maana hiyo, Simba itasajili wachezaji watano wa kigeni kuelekea msimu ujao. Hao watano ni wachezaji wa daraja la juu. Nia ni kukibadili kabisa kikosi kuwa imara. Unajua timu inaweza kubadilika kabisa na kuwa imara hata ikiwa na wachezaji watatu tu wa maana. Ikumbukwe wakati huo hapa nchini kanuni ilikuwa inaruhusu watatu tu wa kigeni. Sisi tuliwasajili Emmanuel Okwi, Joseph Owino na Patrick Ochani, wote kutoka Uganda mwanzoni mwa miaka ya 2010, 2011. Wakaungana na kina Mbwana Samatta. Hapa ilibadilika kabisa na kuwa tishio, na ile ilikuwa ndiyo safari ya timu hii kutoka kuwa Tanzania kwenda Afrika Mashariki na Kati na sasa Afrika nzima, kikasema chanzo changu ambacho ni kutoka ndani ya Simba. Lakini pia meneja habari wa mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally, yeye alisema kwa sasa viongozi wa Simba wapo kwenye heka heka za usajili na muda wowote wataanza ratiba yao ya miaka yote ya kuanza kuaga mchezaji mmoja mmoja ambao wataachana nao kabla ya kuanza kutaja majina ya wachezaji wapya watano wa kigeni. Lakini pia baadhi ya Watanzania ambao pia watapewa thank you. Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Tatizo ni kwamba msimu uliopita tulitengeneza kikosi ambacho kimefanya vizuri sana sana sana, kiasi cha kufika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo hayakuwa malengo yetu, lakini tukafika. Kimevunja rekodi nyingi za misimu minne kiasi kila mmoja akasahau kuwa tulikuwa tunatengeneza kikosi, kwani kiligeuka kuwa cha ushindani. Kimekosa makombe dakika za mwisho kabisa. Sasa tunakiongezea nguvu maradufu, alisema Ahmed Ally. Wakati kwa upande wa mtani wake Dar es Salaam Young Africans, yeye inaelezwa itaachana na wachezaji wanne wa kigeni, huku Duke Abuya akiwagawa viongozi. Kwa nini? Wachezaji ambao wanatajwa kuwa huenda wakapewa mkono wa kwaheri hivi karibuni ni Yao Kouassi Attohoula, ambaye huyu majeruhi ndo ambao yanamuondoa Yanga, lakini si kwamba ni ubora wake, wote tunajua kiwango chake. Lakini pia kuna Jonathan Ikangalombo, huyu bwana alikuja kwenye kipindi cha dirisha dogo, lakini ameshindwa kuperform vizuri, so mkono wa kwaheri unamhusu. Lakini pia kuna Clatous Chota Chama na Kennedy Musonda, huku kiwango cha hali ya juu kilichoonyeshwa na kiungo raia wa Kenya Abuya katika michezo ya hivi karibuni kikifanya viongozi kugawanyika na kusitisha kufanya maamuzi. Msimu ulioisha umekuwa poa sana katika kikosi cha Yanga. Unatakiwa kila muda uwe kwenye kiwango cha kushindana. Sina la kusema, nadhani msimu ujao mtaweza kuiona kwa sababu mimi bado ni mchezaji wa Yanga, Alisema Duke Abuya aliyesajiliwa kipindi cha dirisha dogo akitokea Singida Black Stars. Lakini pia chanzo kimesema kuwa nafasi ya Duke ilishapewa mtu wa kuiziba ambaye ni Mohamed Doumbia, ambaye huyu alishasajiliwa tayari, lakini huyu ni raia wa Ivory Coast aliyekuwa akichezea FC Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech, lakini kwa sasa anachezea Majestri ya Burkina Faso. Hata hivyo, viongozi wa Yanga wameamua vyovyote iwavyo, abaki au aachwe, lakini mchezaji huyo mpya lazima asajiliwe. Kwa upande wa Chama, raia wa Zambia, chanzo chetu kimesema nafasi yake itachukuliwa na Celestine Ecua. Huyu ni raia wa Ivory Coast pia, anacheza eneo la nambari 10, mshambuliaji msaidizi aliyefunga mabao 15 na asisti 12 kwenye michezo yote aliyocheza msimu huu akiwa na kikosi cha Ivory Coast huko Ivory Coast. Lakini pia Yanga haijasajili kwa mihemko au kushindana na mtu. Kila usajili unaoona mtu unasajiliwa kwenda kuziba nafasi ya mtu fulani. Safari hii wameamua kuongeza wachezaji wenye viwango vya juu zaidi kwa sababu ya ligi ya mabingwa Afrika. Tunataka kufanya vizuri, alisema mtoa taarifa ndani ya klabu hiyo. Msonda ambaye mkataba wake umekwisha tayari ametangazwa kujiunga na klabu ya daraja la pili ya Israeli Hapoel Ramat Gan Givdani FC kutokana na kushindwa kupata nafasi mbele ya Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na Clement Walid Mzize. Yanga inasaka striker mwingine wa kiwango cha juu ili kuja kusaidiana na Dube, kwani huenda ikamkosa Mzize msimu ujao, ambaye amekuwa na ofa nyingi kutoka ndani na nje ya bara la Afrika. Ikangarombo yeye alisajiliwa kipindi cha dirisha dogo akitokea AS Vita Club. Ameshindwa kuwashawishi viongozi, wanachama, lakini pia pamoja na mashabiki wa Yanga kutokana na kiwango chake kutoridhisha. Hivyo taarifa zinaeleza kuwa alitaka kutolewa kwa mkopo, lakini wanaomsimamia wamekataa kata kata, wakisema badala ya kufanya hivyo wavunje mkataba ili achague mwenyewe timu ya kwenda kuichezea. Aidha, viongozi wa Yanga bado wamekuwa na imani na Kwasi ambaye amekuwa majeruhi wa muda mrefu, wakitaka kumpeleka akacheze nje ya Tanzania kwa mkopo kabla ya kumrejesha dirisha dogo la usajili, huku nafasi yake akitafutwa mtu mwingine ambaye ni Ibrahim Keita wa TP Mazembe, raia wa Mauritania, ingawa klabu zingine ikiwemo Esperance de Tunis nayo imetia nia kumwania. Afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe amewaambia wanachama na mashabiki wa Yanga kuwa chochote kitakachofanya au kwa kuamliwa kitakuwa ni kwa maslahi mapana ya klabu, huku akisema linapokuja swala la usajili mara nyingi hawakurupuki kuachana na kusajili ovyo, kwani huwa makini sana, yani kwamba kipindi hiki ni cha kuwa makini sana. Ukiona mchezaji kaondoka ujue hatumuhitaji. Nadhani wiki ijayo tutakuwa tumewapa barua wote wale ambao hatuwahitaji, wale tunaotaka kuwaongezea mikataba tutaanza kuzungumza nao. Usajili unaendelea chini ya kocha wetu mpya, alisema Ali Shabani Kamwe. Hivyo ndo vitimbwi kwa hawa watani wa jadi ambavyo vinaendelea. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea katika sajili hizi za timu hizi mbili ambazo mpaka sasa zinaendelea. Tunaona tu majina mitandaoni, lakini bado hakuna yoyote aliyetangaza kwamba huyu nimemsajili wala huyu sijamsajili. So tusubiri tuone.